Sasa nimekuja kugundua that kununua shamba imekuwa rocket science. By the time kwanza ununue shamba ambayo ni high end, it needs a lot of lessons na unahitaji civic education, lakini si kizungumkuti, just hire professions na hao professions wataweza kukusaidia na vitu zenye kidogo kidogo unashtuka. Sasa majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. We mwenye unanunua shamba, sometimes hizi site visit, zile site visit unaendanga, alafu unaenda pale unaacha kuweka deposit, ujue sasa hizo sometimes zinakuwa an error ya conmanship. Inakuwa error ya conmanship aje? When one thing hujai kuwa Kangundo Road, haujaifika Kiambu West, alafu umeingia hii gari, hata umelala kwa njia umeambiwa sasa tumefika Kantafu, tumeingia kilomita 5 na hata gari inamesha, na pia tunatambua kwa sababu driver yenyu mliset location ili gari ikienda ina calculate distance so that kutoka kwa tarmac mnajua mko off 14 kilometers ama 10 kilometers. Ujue hapo sometimes unakonio kwa sababu hujai kuwa kwa ile site at all. One thing umepata. Then Monday unaambiwa kujeni ofisi tuanze transaction. So hii si kizungumkuti, all you just need, get a surveyor. Surveyor wako unamwambianga aje? Si surveyor wewe ulienda shule na unajua mambo ya coordinates. Niko na hii title deed. This is my title deed. Ukiwa na hii title deed yangu, just do this. Shika hii title deed, jilete kwa shamba. Sasa surveyor wako yeye atanunua map, na sasa map ndio hii, atanunua register index map. After amenunua, the other thing chenye atafanya, ata extrapolate the coordinates ajilete mpaka kwa shamba. Through that utakuwa ukijua hii title deed na ground zinaambatana. Ujue siku hizi kuna conmanship, unakuta shamba unaenda kwa ground unaambiwa ni 2.5 million na unaiona vizuri hivi na unaipendeza, lakini title deed yenye inapelekwa wakili sales agreement inapelekwa tofauti. Kwa sababu hizi mashamba kama let's say ni Ruiru, Ruiru East, hizi shamba yenye imekaribia highway maybe ni number 36. Hii ingine kama ziligawa at the same time inapeangwa tu number 37. So zinaenda hivyo mpaka unakuta kwa ground ulienda plot number 36, lakini wakati wakili anapelekewa number 56. Number 56 ni 20 plots away. Ujue sasa gharama hii yako ulikuwa unauziwa 2.5 na ile sasa ni ya 800,000. So civic education, just normalize using professions. Na sub professions ni nani? Land surveyors mambo ya ground wanaelewa. Otherwise niulize, we unadhania land surveyor alikuwa tumike aje? Kwa sababu kama unaweza jinunulia shamba, why do I need udota wangu mwenye nimetoka kupeleka nursery school? Nimempeleka nursery school kwa nini? Si kwa sababu siwezi weza kumfunza, naweza kumfunza. That's why I need a land surveyor. So it's very important. Thank you.